Yes, karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa George Ambangile, mchambuzi wa soka la Tanzania, kuhusu sakata la Henock Inonga Baka Varane aliyepata jeraha siku ya mechi ya Simba na Coastal Union, mchezo wa NBC Premier League ambapo Simba walishinda kwa magoli 3-0. George Ambangile amesema, mimi siamini kama kuna mchezaji anaingia uwanjani kwa lengo tu la kwenda kumuumiza mchezaji mwenzake kwa makusudi. Tusiongelee Haji Ugando kama vile amefanya kosa la mauaji. Hii sio rafu ya kwanza, naamini pia hii haitakuwa rafu ya mwisho, zitatokea na nyingine nyingi. Katika mpira kuna kipindi unakuta rafu hizo zinatokea tu katika kuwania mpira. Mchezaji anaweza akachelewa katika kuwania mpira akatumia nguvu kubwa na ikapelekea kucheza rafu mbaya. Pia haimaanishi mchezaji akicheza rafu na yeye baadaye achezewe rafu. Huo utakuwa sio mpira wa sasa. Kwa hiyo basi, Henock Inonga Baka Varane, kwa taarifa ambazo zinaelezwa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba ni kuwa atakaa nje takriban wiki 2 hadi 3 kwa ajili ya kuuguza jeraha la kidonda ambalo alilipata katika hitilafu hiyo. Mchezaji huyo ambaye atakaa nje kwa siku 14 mpaka siku 15 ambapo atakuwa akisubiria kupona, kwa maana alishona nyuzi 13 za mchezo, na baada ya hapo iwapo atapona atarejea rasmi kwenye kikosi ili kuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi kuelekea michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia ile African Football League. Na ikumbuka mwezi wa 10 ndio ufunguzi na wafunguzi wenyewe ni wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Hivyo huduma ya Henock Inonga Baka kwenye safu ya ulinzi wa Simba inahitajika kwa hali na mali.